Naweza nikakaa mzazi wangu ananitambia kwamba we dogo, wewe umezaliwa juzi tu.
Mimi sana.
Mimi it doesn't make sense. Yani huyo ni mtu ambaye sitaki kusema kwamba ameishiwa vitu vya kuzungumza, lakini it's a nonsensical thing to say with all due respects.
Akisema kwamba yeye ametoa mchango mkubwa ndani ya klabu hata kutoa mali zake.
Umeelewa? Sasa wewe unasema umetoa, mzee Togolani Magoma Moto ambaye anasema Simba imemfilisi baa yake Kinondoni pale asemeje? Kama ndio hivyo. Yani kila mtu leo hii ambaye ameshiriki kwa namna moja au nyingine na akapata hasara, kila mtu akitoka unadhani hata nani pale Msimbazi kwenye ofisi patatosha? Hapawezi kutosha. Sawa. Profesa Othman Juma Kapuya ambaye yuko kwenye Board of Trustees asemeje? Familia ya Profesa Philemon Sarungi, moja kati ya watu ambao walikuwa wana Simba wasemeji wale? Wale si ndio watatoka watasema kabisa hamna mtu mwingine mwenye haki ya kuwa Simba kuliko sisi. Ni vitu ambavyo havina maana yoyote. Yani mtu anazungumza na shida ni kwamba hizi ni lugha ambazo mashabiki wa mpira hasa wale wa level ya chini wanazipenda sana. Yani utazisikia wewe, lakini ni vitu ambavyo havina maana. Yani wewe huwezi ukakaa na watu ambao wanatafakari vitu wana uelewa mpana, alafu hoja ya kujadili hiyo kwamba mimi na mchango kuliko wewe. Ungekuwa mwenyekiti wewe basi kama ndio hivyo. Wewe yule kawaje mwenyekiti afu ana mchango una mchango mkubwa wewe.
Kauli ya kuwaambia wana Simba kuelekea msimu mpya kwenye kuimaliza tofauti zao, watengeneze kitu gani kwenda kuanza msimu mpya licha na
No, mimi wana Simba na washauri kitu kimoja. Katiba ipo na ile katiba ni ya lugha ya Kiswahili wala sio ya Kiingereza, kwa sababu unajua Kiingereza tunafahamu kingehangaisha watu wengi. Mashabiki wa Simba kwanza wasome katiba yao inasemaje, wajiridhishe kuhusu katiba yao, hilo moja. Pili, Simba ni klabu ya mpira wa miguu. Interest yetu kubwa sisi kama mashabiki wa Simba ni kuiona Simba inashinda. Sawa. Mtu mwenye dhamira nzuri na klabu hawezi kukaa na kuanza kuambia kutoa ahadi, mimi nitasajili mchezaji yoyote barani Afrika. Ni vitendo. Yanga wakati wanamsajili Shalulile
kuannounce
hawakutoa ahadi. Usajili ulifanyika, watu wameona. Sawa. Watu wanaotenda hawasemi.
watu wanaotenda
Hawasemi. Hii ni klabu ambayo ina njaa ya mafanikio kwa muda wa misimu mitano.
kwa wafanye watoe pesa, waache maneno.
No. My point is wanasimba waulize relevant questions. Mtu akiwaambia ataleta mchezaji yoyote barani Afrika, muulizeni, kwani Chamazi hapo si Afrika pia? Au Chamazi ya Marekani kule au Ulaya?
Afrika
Chamazi kuna mchezaji pale mmeshindwa kumtoa. Sasa wachezaji kokote Afrika zinatoka wapi? Kwa hiyo wana Simba waulizeni viongozi wenu maswali magumu. Lakini pia mnapolaumu, walaumuni watu kulingana na kauli zao. Mtu anawaambia atasajili mchezaji yoyote barani Afrika, timu inakosa ubingwa kwa msimu wa 6, mnakuja kumlaumu mwenyekiti ambaye kwa sababu ya busara zake amekubali kuwa accommodate watu ambao hata katiba inasema kwamba muda wao wa kuwepo klabuni umekwisha.
Mangungu
Kwa hiyo wana Simba, someni katiba ya klabu yenu inahitaji nini, support your club, msikubali kugawanywa na hizi kauli kwamba eti oh fulani asingekuwepo, kwa sababu klabu ya Simba itakuwepo na itaendelea kuwepo baada ya watu kuondoka. Klabu itabaki.
au watapita.
Yes, yani hakuna mtu mwenye haki ya kusema kwamba yeye ni Simba sana kuliko mwenzie.
Kwa kila mtu ana haki ndani ya klabu ya Simba.
Kila mtu ana haki, lakini mtu wa kwanza kabisa mwenye haki anayetambuliwa kwa mujibu wa katiba ni mwenyekiti na mamlaka yake yaheshimiwe.
Kwa watu wote wamuunge mkono mwenyekiti na
Absolutely, absolutely. Na hakuna mtu mwingine ambaye ni kiongozi sahihi kwa wakati huu zaidi yake. Na kama kuna mtu ambaye anampinga, asubiri muda utafika wa uchaguzi.
wamtoe madarakani kupitia kura.
Yes, sio kutoana kupitia kwa interview za redioni ama kufanyiana hizi propaganda za bei rahisi ambazo hazina faida yoyote.
Tija haswa ni baadhi ya wale wajumbe ambao waliochaguliwa na mwenyekiti ndio wameanza kuyazua yote haya, au baadhi ya wajumbe ambao kukataa uchaguzi wa mwenyekiti na kuandika taarifa kubwa ndani ya mitandao shosho zao za mitandao ya kijamii.
Unajua at the end of the day Mimi nilikuwa nazungumza hii kauli na nitairudia tena. Simba kuna two centers of power. Na hizi centers of power kila moja inataka kutambulika. Sasa kuna center moja of power ambayo iko kwenye upande sahihi kwa mujibu wa katiba na nyingine haiko kwenye upande sahihi. Ni muhimu sana wana Simba wakaijua hiyo tofauti na kusupport sehemu sahihi inayopaswa kuwa supported.
Wanaamini kwamba uko upande kuwa sio sahihi una pesa kuliko upande uliokuwa sahihi.
It's issue sio pesa. Pesa zinaweza kutoka sehemu yoyote ile. Wakati Simba inaanzishwa mwaka 36 kulikuwa na shilingi ngapi kwani?
Kwa kuna pesa.
Mwaka 74 wakati wanafika nusu finali ya mashindano ya Afrika kulikuwa na shilingi ngapi?
Kulikuwa kuna pesa.
Mwaka 93 wakati wanakuwa klabu ya kwanza Tanzania kufika fainali ya mashindano ya Afrika kulikuwa na shilingi ngapi?
Kuna pesa.
Kwa nini pesa iwe kitu relevant sana kwa wakati huu?
Usajili wa wachezaji na kuendesha timu ni gharama. Je,
Lakini Simba inaweza kujiendesha brother. Yaani hizo ndo story hizo ambazo wana Simba lazima waelewe. Leo hii Simba ina udhamini wa Betway, sawa? Ina udhamini wa broadcaster wa ligi. Inapata fedha za mashindano ya CAF kama walivyofika finali wakati mwingine na hatua ya makundi. Mechi zake zina get collection, sawa? Lakini wapo watu wengine ambao sio wawekezaji wanatoa hela Simba, wapo. Siwezi mimi kufichua identity yao kwa sababu hawajanitaka nifichue, lakini wapo.
Na unawatambua
Sawa. Lakini narudia tena, usajili uliofanyika kwenye dirisha dogo ni usajili wa klabu kama klabu na sio mtu. Na ndio maana ukitaka sijui wewe uko open minded kiasi gani kuona ishara. Lakini kama umefuatilia vizuri, wakati wa dirisha dogo ule tuliona picha picha za mwekezaji na tunaambiwa sijui issue ya Mpanzu, na wewe unadhani ni kwa nini hivi? Unadhani ni kwa nini vilikuwa vinatokea?
kuwateka mashabiki wa klabu ya soka ya Simba,
Umeelewa? Watu wanapaswa kufahamu kwamba klabu ya Simba inaweza kujitegemea, sio mpaka iwe na sugar daddy.
sio
Sio mpaka iwe na sugar daddy. Klabu ya Simba inaweza kujitegemea.
wasipaswe
Na adui mwingine mkubwa wa Simba ni yule mtu ambaye anaamini kwamba ili Simba iende mbele lazima awepo mtu mmoja ambaye yeye ndo anaweka fedha pale. Hicho kitu sio cha ukweli. Inawezekana, na nilitaka kuambia kwamba labda kilikuwa kweli miaka hiyo, lakini hata hivyo itakuwa sio kweli pia. Nilikuwa nakuuliza hapa kwamba wakati Simba inaanzishwa mwaka 36 kulikuwa na shilingi ngapi kwenye akaunti? Mwaka 74 wanafika nusu finali ya mashindano ya Afrika kulikuwa na shilingi ngapi kwenye akaunti?
pesa za kawaida,
Mwaka 93 kulikuwa na shilingi ngapi?
pesa za kawaida.
Wachezaji si walikuwa wanasajiliwa? Umeelewa? Kwa hiyo hizo story ni za kuwakoga tu mashabiki ambao pengine wana akili za kufikiria, lakini zile akili hawazihusishi kwenye mpira. Labda mtu akiwa kwenye biashara yake labda ama kwenye familia yake wana apply hizo akili, lakini kwenye mpira wanazizima kidogo. Sijui kwenye mpira wanakuja na hisia peke yake. Na ndio maana mimi ukiniuliza kwamba eti Simba haiwezi kwenda, in my opinion, katika misimu mitano iliyopita Simba ni kama ilikuwa haipo, kwa sababu ubingwa